Ambapo hapa niko na beki wa kimataifa mwenye anajiita Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Zimbwe Junior, habari yako?
Nzuri.
Kwanza nikupongeze kufika hapa, si kitu cha kawaida kwamba mchezaji yoyote anafika. Nikupongeze kwa hilo.
Asante sana.
Msimu uliopita kwanza ulikuwaje?
Msimu uliopita ulikuwa mgumu, lakini ulikuwa mwepesi pia kwa sababu tulimaliza kwa kuwa na sisi mabingwa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri. Yeah.
Katika nafasi ya beki tumeona kuna mchuano ni mkali. Yupo pale Dickson Job, lakini yupo wewe, lakini pia yupo beki mwenzio wa Simba Shomari Kapombe. Mchuano huu umekupa stress kidogo?
Hapana, hujanipa stress. Ukiangalia Job kafanya vizuri, ukiangalia Kapombe kafanya vizuri, mimi nimefanya vizuri. Kuwepo hapa sisi wote watatu ni washindi. Kwa hiyo leo atakayepata tuzo ni mshindi. Yeah.
Lakini kingine kwa mashabiki zako cha mwisho ili nikupishe uende ndani.
Nawapenda waendelee kunisupport.
Shukran sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, endelea kufuatilia Global TV ili kufahamu yote yanayojiri hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere. Hapa utafahamu nini kinaendelea, lakini pia utafahamu ambavyo vinavyoendelea humu ndani kuhusiana na tuzo hizi. Mchuano ni mkali, vipengele vingi vinagombaniwa hapa na bado wapo mastaa wengi kabisa. Hapa yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, habari yako?
Salama.
Msimu uliopita ulikuwa mzuri kweli?
Na ni kweli ulikuwa mzuri na nashukuru Mungu uliisha vizuri.
Naam, katika michuano ya beki pale kama umeona nafasi ambazo zipo nafasi tatu. Upo wewe, yupo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, lakini pia yupo Dickson Job. Hii kwako unaona mchuano huu ni mkali?
Ni mchuano mzuri na kila mchezaji aliyokuwa katika kategoria hiyo amefanya vizuri. Tshabalala amefanya vizuri na Dickson Job amefanya vizuri. Kwa hiyo na imani mchuano utakuwa mkali zaidi.
Kipi kinakupa nguvu kwamba wewe huenda utashinda?
Tusubiri tuone itakuwaje, lakini na imani Mwenyezi Mungu anaweza kunisaidia kuweza kupatikana kwa mshindi katika siku ya leo.
Katika msimu huu umewaandalia nini mashabiki zako, hasa wale ambao wanajua umetoka katika majeraha na umerejea tena?
Kikubwa kwamba mimi nachokiona katika msimu huu kwanza ni mafanikio ya timu. Kwa sababu tunajiandaa vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika klabu bingwa na katika ligi kuu Tanzania bara, vile vile katika kombe la FA. Kwa hiyo hiyo ndio malengo ambayo mimi nimejiwekea kuweza kujitolea kuja kusaidia timu yangu ili kuweza kupata matokeo katika kila mechi.
Nikushukuru sana na ushindani mwema.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Shomari Kapombe, naye amezungumza ya kwake ya moyoni na akiamini kwamba atashinda, japo mchuano kwake anaona ni mkali. Nikumbushe kwamba katika kipengele cha kocha bora yupo katika upande wa ligi kuu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.